Basi na wao wakafanya harakati zao za ukombozi mpaka wakashika madaraka wenyewe. Ikawa sasa ni kuwachukia kwa pale walipotufikisha hawa, hawa si watu. Wakaja wakasadifu kupata mtawala mmoja mbabe naye, maana Firauni kwa nchi ya Misri ni cheo tu, ni jina analopewa mtu aliye na cheo cha juu. Kama sisi watu wa kisiku hizi, mtu mwenye cheo cha juu tunamwita rais, lakini wengine siku hizi hizi wanamwita mwenye cheo cha juu ni waziri mkuu, wengine wanamwita kansela. Alimradi jina Firaun kwa nchi ya Misri ilikuwa ni mtawala wao yule mwenye cheo cha juu. Kwa hiyo mafaraini walipita wengi mno. Katokea Firauni mmoja huko baada ya Yusuf, akaanza mabadiliko haya ya kuimarisha na kuitendea kazi chuki iliyo katika nyoyo za wenyeji wa Misri. Wakawachukia sana wana wa Israeli, na ndo mpaka wakawafikisha katika hali ya utumwa. Wao walikosea, walibadilisha yaliyomo katika nafsi zao, na Allah naye kama kanuni yake ilivyo akabadilisha hali yao vile vile. Kwa hiyo Allah alikuwa na wao pia anawatia kwenye mtihani.